Ni masikitiko na huzuni kwa wale waliowekeza fedha katika kampuni hizo wakitarajia kupata faida, huku kampuni ya Kalyanda ikielezwa kuwa imesajiliwa kujishughulisha na uuzaji wa jumla wa vifaa vya kielektroniki na mawasiliano pamoja na ufanyaji biashara ya kiteknolojia ya kimataifa mtandaoni.
Mimi nilikuwa na akaunti tatu na akaunti zangu zote ya kwanza niweka milioni, ya pili nikaweka 400,000, ya tatu nikaweka kama 400,000 na kitu. Kwa hiyo nikijumlisha hivi sasa nikakuta milioni 2 hivi na 500,000. Japokuwa ile faida kiukweli sijatoa hata mzigo ule. Na unaweza ukaona kwamba kwa nini sikutoa mzigo. Kalyanda, kadri hela inavyozidi kukaa kwenye akaunti ndo kiwango cha kuingiza pesa yako kwa siku kinapopanda, profit yako inakuwa ina rise. Kwa hiyo unaweza ukaona, unaweza ukaweka milioni, kwa mfano umeingia VIP 2 ukatia milioni nga, lakini pia kuingia VIP 2 ilikuwa sio kwamba tu unaingia kwa sababu ya una milioni, no, walikuwa wameweka condition zote. Jumla ukipiga mahesabu, yani unaweza nikakuta na yani hata milioni 5 na kitu hivi, milioni 6 inaenda. Nilikuwa naichungulia EST. Tunamuomba mama na serikali yake, na tunaamini mama anafanya kazi kubwa sana, mama yetu. Hebu atuangalie sisi wa Tanzania, hususan sisi wanachuo sasa, maana limeshatufikia sisi wanachuo. Tunafungua vyuo, tunaendaje chuoni? Sisi tunawafesije watu tulioalika pale chuoni? Mfano wa elimu, tunaendaje kuwafesi?
Kampuni ya Jatu yenyewe washiriki waliweka fedha kwa makubaliano ya kulimiwa mashamba na wao kupata faida, huku fedha yao ya kulimiwa mashamba ikibaki pale pale.
Of course watu ambao wameathirika na kampuni ya Jatu nchi nzima ni zaidi ya watu 2000 kulingana na ripoti ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini sisi katika umoja wetu tuko watu 560 ambao tunafahamiana, na wengi wetu tumewekeza msimu wa 2020 2021 ambao tulikuwa tulipwe kuanzia mwezi Januari 2022 tulikuwa tulipwe watu ambao tuliwekeza mwaka 2020, mavuno yalikuwa yafanyike 2021 katikati mwezi wa 8, ripoti isomwe ya mavuno kuanzia mwezi wa 8 mpaka Disemba. Tulikuwa na utaratibu wa kuuza kwenye mfumo mazao yetu, basi at least mpaka Januari mwaka huu tuwe tumeshalipwa wote. Lakini ilipofika mpaka mwezi wa 4 hatujalipwa, tukaona hapa kuna shida kubwa ambayo imetokea. Moja kati ya vitu ambavyo tuliomba sisi ni kwamba tulipwe pesa, lakini pia kufanyike uchunguzi kuona kama hii kampuni kweli inafanya kilimo au ni maneno matupu.
Katika sakata hili, afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA anaeleza hali halisi ya usajili wa kampuni ya Kalyanda.
Mandate ya BRELA ni kuisuspend ile leseni yake, lakini huwezi ukaisuspend tu, ni lazima umwandikie, kwa sababu kuna haki pia za kumsikiliza yule ambaye ni mtuhumiwa. Kwa hiyo lazima tunawaandikia barua, tunamwambia respond within 7 days. Akirespond and then sisi tuna suspend. Powers za kufuta leseni ni za Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kufuta leseni kuna gharama zake, kwa sababu unaweza ukaifuta leseni, sasa wale ambao wamedhulumiwa na hiyo kampuni haki zao zitasimama vipi? Kwa sababu huwezi ukaipeleka mahakamani maiti.
Lakini polisi wanazungumziaje kampuni hizi?
Wananchi wawe makini. Tumerudia mara kwa mara na taasisi nyingine au wadau wengine wamesharudia mara kwa mara, tujiepushe, tuwe makini na utapeli. Kama kuna kampuni yoyote inayoendesha michezo ya kubahatisha, ziko bodi zinazosimamia michezo ya kubahatisha. Kabla we Mtanzania hujajiunga huko, ulizia kwa bodi za michezo ya kubahatisha kama kweli hao watu wanajulikana, wamepewa leseni na kweli wanachofanya ni sahihi.
Si mara ya kwanza kushuhudiwa wananchi wakidai kutapeliwa, na sasa wameshauriwa kwa makini zaidi, ikiwa ni pamoja na kuzijua kwa kina kampuni husika kabla ya kuanza kujihusisha nazo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.